Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Canon Meshack Sudayi wa Kanisa Kuu la Roho Mtakatifu Anglican hapa Dodoma, Diocese ya Central Tanganyika. Huu ni mwendelezo wa somo letu linalohusu toba, na leo hii tutaendelea kuona toba inaleta kitu gani au toba inaleta nini kwetu katika maisha yetu, inafanya kazi gani katika maisha yetu. Toba ina vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikaletwa. Utakapokuwa umetubu, basi unapata vitu vifuatavyo au mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, jambo la kwanza, unapokuwa umetubu, toba linaleta matendo mema. Matendo mema. Mtu atakapokuwa ametubu, basi tayari anabadilika maisha yake, na hatimaye yale matendo mabaya anayaacha, na mwishowe basi anapata tunda la Roho, na tunda la Roho linaendelea kuonekana ndani yake. Hatimaye toba hilo linakuwa limembadilisha kabisa, na sasa anaendelea katika matendo mema. Kwa hiyo toba inaleta matendo mema, lakini toba pia inaleta kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana kwa Mkristo. Unapotubu basi unasamehewa. Maana unapotubu Mkristo au mtu yeyote anapotubu basi anapata masamaha ya dhambi. Kwa hiyo toba inaleta masamaha ya dhambi, mtu anasamehewa dhambi zake. Anapotubu basi anasamehewa, na Mungu wetu anaendelea kutukaribisha kwake ili tutubu, lakini na yeye anaahidi kutusamehe. Na kwa kweli tunapomwendea tukitubu, basi tunasamehewa dhambi zetu. Na tunapokuwa tumesamehewa dhambi zetu, basi tayari tunafanyika sasa viumbe vipya, na hatimaye ya kale yanapita, na sisi pia tunaendelea sasa kuwa marafiki wa Mungu. Kwa hiyo toba inaleta masamaha ya dhambi, lakini toba inaleta maarifa ya kweli ya kimungu. Sababu mtu anapokuwa ametubu, basi maarifa ya kimungu yanaingia ndani yake, kwa sababu tayari anaachana na maisha yale machafu, maisha yale ya yule mwovu shetani, matendo machafu anaachana nayo, na hapa sasa anapokea maarifa ya kweli ya kimungu. Maana Ibilisi anapokuwa ndani ya mwanadamu anazuia sasa ule ufahamu, anaendelea kumfunga, hatimaye ufahamu wa kimungu unakuwa haupo. Lakini mtu anapotubu basi anafungua mlango wa kuweza kupokea maarifa ya Mungu, maarifa ya kweli ya Mungu. Lakini pia toba inaleta karama ya Roho Mtakatifu. Karama ya Roho Mtakatifu inaingia ndani yake. Na hata Petro alipokuwa amehubiri alisema, tubuni dhambi zenu na hatimaye mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Basi toba inaleta karama ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaingia ndani ya mtu huyo, kwa sababu tayari anakuwa amejitakasa, tayari anakuwa ni safi ndani ya moyo wake. Kwa hiyo tayari kipawa au karama ya Roho Mtakatifu ina tawala ndani yake. Kwa hiyo toba linaleta karama ya Roho Mtakatifu kwa muumini au kwa mtu yeyote anapokuwa ametubu. Lakini pia toba inaendelea kuleta utukufu wa Mungu unashuka. Utukufu wa Mungu unashuka, na hatimaye mtu huyu anakutana na uwepo wa Bwana. Anaendelea kukutana na uwepo wa Bwana, utukufu wa Mungu unashuka ndani yake, furaha inashuka ndani yake, furaha ya mbinguni. Maana tayari tunaambiwa ya kwamba mtu anapotubu basi ni furaha sio tu hapa duniani na hata huko mbinguni. Basi malaika wanafurahi sana kuonyesha ya kwamba mtu huyu mwenye dhambi anapotubu basi hata malaika wanafurahi. Kwa hiyo utukufu wa Mungu unashuka.
hatimaye mtu huyu anapokuwa ametubu. Kwa hiyo toba inaleta furaha na utukufu wa Mungu unakuwa umeshuka ndani ya mtu huyo. Lakini mwisho, toba inaleta uzima wa milele. Inaleta uzima wa milele. Mtu anapotubu anamwamini Yesu Kristo, maana anatubu dhambi zake na kuweka imani yake ndani ya Yesu Kristo ambaye ndiye njia, kweli na uzima. Basi tayari mtu huyu anapompokea Yesu anapata sasa ondoleo la dhambi zake na hatimaye anapata nguvu ya kimungu na anafanyika mtoto wa Mungu, na mwisho anaurithi uzima ule wa milele. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo tumeweza kusikiliza mfuatano wa mafundisho haya yanayohusu toba. Basi Mungu atutie nguvu sana, tuendelee na sisi kuwa na moyo wa toba, na tunapokuwa na moyo wa toba tujue ya kwamba toba linaleta faida kubwa sana katika maisha yetu. Tunakuwa tunakutana sasa na mabadiliko na tunapata nguvu ya kutenda mema, na pia tunapata nguvu ya kusamehewa, tunasamehewa dhambi, tunapata maarifa ya kweli ya kimungu. Roho Mtakatifu anakuwa ndani yetu, utukufu wa Mungu unashuka, na hatimaye mwisho tunaupata uzima wa milele. Mungu awabariki na tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa somo hili ambalo tumeweza kulisikia kwa wakati huu. Bwana, tunaomba na sisi tupe moyo wa kutubu ili tuweze kupata faida ya haya yote ambayo tumeweza kuyasikia, yawe ya kwetu, kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.